Ambapo seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, ambaye pia anawania kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha UDA, amedai kwamba kesi iliyowasilishwa mahakamani kumtaka azuiwe kuwepo debeni ni njama za kisiasa za kumwondoa katika kinyang'anyiro hicho. Mlalamishi Dennis Wahome anataka IEBC kutochapisha kabisa jina la Sakaja kwenye karatasi za kura, akisisitiza kwamba cheti cha shahada ya digrii kutoka chuo kikuu cha TIMS nchini Uganda ni ghushi. Leila Mohamed alikuwa mahakamani na hii hapa taarifa yake.
Daniel Wahome anaiomba mahakama kutoa amri za muda kusimamisha kuchapishwa kwa karatasi za kura za ugavana wa Nairobi hadi kesi aliyowasilisha isikizwe na kuamuliwa. Ameiomba mahakama kutojumuisha jina lake Sakaja kwenye karatasi hizo, akidai kwamba cheti cha digrii kutoka Uganda sio halali.
They do not understand their case. They do not understand the reliefs that they are seeking from this court. All they are doing is to cast a wide net, hoping to catch the biggest fish.
Kupitia kwa mawakili wake, seneta huyo wa Nairobi ameiomba mahakama kutupilia mbali kesi hiyo kwa misingi kwamba Wahome hapaswi kuaminiwa na mahakama.
The easiest conclusion we come to by looking at these documents is that they are forgeries, and we would urge the court to eventually direct that the petitioner be investigated for forgery.
Mawakili kutoka pande zote mbili walitumia muda mrefu mapema leo kutetea upande wa kila mmoja ni kwa nini barua ya CUE iliyotolewa wiki jana ya kutupilia mbali shahada hiyo ya Johnson Sakaja inapaswa kujumuishwa katika kesi hiyo au la.
It confuses us to some level, my lord, that we have a petition filed, complete with a supporting affidavit, yet we are being told that we are not looking at anything beyond what was presented. It is confusing.
Jaji Anthony Mrima atatoa uamuzi wake Ijumaa Juni tarehe 8.
Most obliged, my lord.
Leila Mohamed, NTV.